My name is Imani Buge. I am 12 years old. I study at Canon Andrea Mwaka, and my nationality is Dodoma. I come from Dodoma. I do Shotokan Karate at Dodoma in Tanzania. And participating in this tournament was actually really good for me because it was the first time that I ever participated. To be honest, I really thought I was actually good because I got first place in kata, and I was aiming for kumite first place. But unfortunately, my opponents were very strong. So it taught me that I have to not rely and underestimate people. I should actually work hard for the greater good of myself.
Was it profitable for you or for Tanzanians in general?
It was really, yeah. I personally agree that I should recommend this and that the tournament was good.
Which experience have you got in this tournament?
The experience,
Oh, you already have experience.
yeah, I have experience. Since this was my first tournament, I would say that it was actually good. Yeah, it was good because I actually got to see how people fought, and I actually fought someone for the first time in my life, apart like other out of Shotokan or somebody who does karate like with me. So it was good.
There are some parents who don't want their kids or their children to participate in karate. Do you have any words to tell them, to talk to them maybe?
Yep. Karate is not only about kicks and stuff. It's not only about techniques. It's about self-defense and confidential purposes of your kids. So I recommend karate for you.
Anakwenda kupata gold medal, ndio mshindi wa watoto wa kike chini ya umri ana medali na kikombe, medali ya dhahabu na kikombe. Huyu ndio bingwa wetu wa watoto chini ya umri wa miaka 14 kwa wasichana kutoka Dodoma. Naomba washindi wa kiume, washindi wa kumite wasichana chini ya umri wa miaka 14. Isa amekuwa mshindi wa tatu, anakwenda kupata bronze medal.
Kwa majina naitwa Benson Simon Lema, nimetokea Shinyanga. Katika mashindano haya mara yangu ya kwanza kushiriki na nimebahatika kuwa mshindi wa pili. Kutokana na jinsi tulivyojituma katika mazoezi, nadhani ndo tumekionyesha hapo hivi, ila kuna changamoto ambazo nimeziona mimi kwangu na kwa wachezaji wenzangu ambao nimekuja nao, nadhani tukirudi tutaenda kurekebisha vizuri.
Kwa majina naitwa Salha Zarafi. Mimi ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Natokea klabu ya Dar es Salaam Serengeti iliyopo Dar es Salaam. Kwa mimi siuoni kama ni mchezo hatari kwanza, kwa sababu ni mchezo ambao unakufanya uwe mkakamavu na pia uwe jasiri. Sawa. Pia napenda kuwanasihi wanawake wenzangu wajitokeze kwa wingi katika mchezo huu wa karate. Tunawahitaji, tuna upungufu wa wanawake kwa sababu wanawake wanaogopa sijui kuumia au kitu fulani. Lakini ukicheza huu mchezo wa karate unasaidia vitu vingi. Kwanza unapata relief ya mwili na roho. Kwa mfano kama mimi nikienda kwenye mazoezi na stress zangu, nikifanya mazoezi nikitoka ni mtu mwingine, ni tofauti kwa sababu nimepata vitu ambavyo vimenichangamsha mwili wangu. Kwa hiyo ningependa kuwasihi wanawake kuachana na fikra potofu ambazo wamejiwekea juu ya karate na waje zaidi kwenye karate. Huu mchezo ni mzuri na rafiki na kila mtu anaweza, haijalishi uwe mwembamba, mnene, mrefu, mfupi, una ulemavu, wewe karibu katika karate, tutakufundisha kwa sababu karate is self defense and self control.
Anaitwa Hudhaifa Hassan, ni naibu katibu wa Chama cha Karate Tanzania. Mbele yenu ni mashindano ya kitaifa ya Shotokan Karate ambayo yanafanyika Dodoma. Ni mashindano ya 13 ambayo yamekuwa yakizunguka kila mwaka kwa mikoa tofauti tofauti. Mwaka jana ilikuwa Dar es Salaam, mwaka juzi ilikuwa Iringa na mwaka huu imekuwa Dodoma. Ni mashindano ambayo yamehusisha takriban mikoa 15 ikiwemo pamoja na timu ya Zanzibar. Ni mashindano ya kumite pamoja na kata kwa wanawake pamoja na wanaume, lakini ni kwa wakubwa pamoja na watoto. Kwa hiyo ilikuwa kategori zote zinapatikana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama mashindano yetu, na kwa ujumla timu ambayo imekuwa ya kwanza kwenye upande wa timu kata ni timu ya hapa hapa wenyeji Dodoma, jiji la Dodoma makao makuu. Lakini kwa upande wa mshindi wa pili imekuwa ni Dar es Salaam kwa upande wa timu kata. Lakini timu kata mshindi wa tatu amekuwa ni Zanzibar, watu wa Zanzibar ndio wamekuwa wameshika nafasi ya tatu. Lakini kwenye upande wa kumite timu iliyoshika nafasi ya kwanza ni timu ya Pwani, timu ya pili ni timu ya Polisi Tanzania, timu ya taifa ya polisi leo ilikuwepo hapa pia imeshika nafasi ya pili, na timu ya tatu ni wenyeji Dodoma ndo ambao wameshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunatoa wito mbalimbali kwa wadau, wazazi wajitokeze, waje walete wanafunzi vijana wao wajifunze karate, watu wazima, vijana wenzetu kama sisi wajitokeze kujifunza karate sehemu yoyote ile ambayo karate sasa hivi imetapakaa. Ukienda kila mkoa, kila wilaya, sehemu yote Tanzania nzima watu wanajifunza karate. Kwa hiyo wajitokeze, wasiogope kitu chochote, watafaidika sana kupitia karate na mambo mengi watayapata. Nawakaribisha sana. Lakini pia vile vile natoa wito kwa wadau mbalimbali wa michezo wakiwemo wadhamini na watu mbalimbali kujitokeza kudhamini michezo hii kwa ajili ya kuwafanya vijana waweze kujikita zaidi katika michezo kama ilivyo sera na kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye ana support sana michezo. Michezo ni sehemu ya kuwafanya vijana wapate kujishughulisha na wasiingie kwenye makundi ya ovu. Kwa hiyo nashukuru sana na nawakaribisha sana, asanteni sana.
Moja kati ya changamoto ambayo imejitokeza kwa upande wenu so far kwenye mashindano ni ipi, na mngetamani serikali iweze kuwasaidia?
Kwanza katika maandalizi ni wadhamini. Wadhamini imekuwa bado wito ni mdogo kujitokeza katika kusapoti, ukiwemo kusapoti maandalizi ya shindano zima kama zawadi na accommodation za wachezaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo tunaiomba serikali ijitokeze katika hili na kuhamasisha wadau mbalimbali wa michezo kujitokeza katika kusapoti mchezo huu wa karate kama ilivyokuwa kwa michezo mingine.
Sawa, tumeona ushiriki wa watoto umekuwa ni mkubwa sana, lakini pia ushiriki wa watoto wa kike ndio umeonyesha kwamba ni mkubwa kuliko watoto wa kiume. Mmewapata wapi watoto hawa?
Yote hii ni hamasa ambayo imeanza kufanyika takriban mwaka huu wa tatu. Hamasa tunaifanya uongozi wa chama kushirikiana na vilabu wanachama kufanya karate hasa kwa watoto. Tumekuwa tukihamasisha wazazi mashuleni kuwaleta watoto. Kwa hiyo ndio mpaka leo unaona hivi watoto wamekuwa wengi. Kwa hiyo kadiri ukifuatilia nyuma kidogo watoto hawakuwa wengi kiasi hichi, lakini hivi sasa kadiri ya siku zinavyozidi kwenda kila mwaka idadi ya watoto wanaongezeka. Pia kwa watoto wa kike kuna mambo mbalimbali yanafanyika kwa kuhamasisha watoto wa kike wacheze mchezo wa karate. Kwa hiyo ndio mpaka leo hii unaona hamasa hii imezaa matunda haya.
Okay, nashukuru sana kiongozi.
Asante sana.